Kulikuwa na hali ya kutatanisha kabisa. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu walikuwa wametengwa. Kuna watu walikuwa wamebaguliwa kabisa. Kuna watu walikuwa wamedharauliwa kabisa. Kuna watu walikuwa wamedunishwa kabisa. Lakini overseer alipokuwa akihubiri, nikapata ufunuo ya kwamba hawa watu ingawaje walikuwa ni wenye ukoma, ingawaje walikuwa wamekuwa offended, they were offended. Bwana asifiwe. Because imagine unatengwa mkae katika nje ya mji, yani mmedharauliwa kabisa. Lakini jambo moja walikataa, wakasema ingawaje tumetengwa, ingawaje tumetupwa nje ya mji, lakini wakajitia moyo. Pigia Bwana makofi. Wakajitia moyo ingawaje walikuwa na all the reason to be offended. Haleluya. Walikuwa na sababu yoyote ya kukwazwa, lakini wakasema licha ya kwamba tumekwazwa, licha ya kwamba tumetupwa katika nje ya mji, licha ya kwamba tumetengwa, hatutaruhusu kukwazwa itusidisie. Wakasema, wakanong'onezana, wakasema ingawaje hali imekataa, ingawaje hali imekataa, lakini wakajitiana moyo, wakasema sisi licha ya kwamba hatuna miguu, tutaondoka tuende katika kambi ya Washami. Ingawaje walikuwa wamedharauliwa, hawakuwa na majina, wakapewa jina ya wenye ukoma. Haleluya. Hata majina yao ilikuwa imevutwa, majina yao ilikuwa imesaulika, wakapewa jina ya aibu. Lakini wakasema tukikaa hapa tutakufa, hata ingawaje tutaenda watu uwe, lakini jambo ni ya kwamba tutaondoka tukaenda. Kama ni kuuawa tuuawe, kama tutafaulu, jina la Bwana libarikiwe. Pigeni Bwana makofi. Wapendwa, hao watu Rev walikuwa na nafasi sana kukwazwa, lakini walikataa. Walikataa. Hakuna pastor alienda akahubiria. Hakuna mafarisayo, hakuna wazee wa kanisa walienda wakawatia moyo. Hapana. Walisema hapana, tuende. Wapendwa, wakaondoka. Nilipata ufunuo ya kwamba vikwazo zote huwa ni uvumi. Most of the offenses are rumors. Bwana asifiwe. Most of the offenses, unasikia fulani alisema, wewe unakwazika. But most of the offenses are rumors. To connect with this word in 2 Kings chapter 7, walipoondoka Mungu akainua sauti ya miguu yao. Then wanajeshi wa Shami wakasema ya kwamba hawa, hiyo ni sauti ya magari ya wana wa Israeli. Jamani, hiyo si ni uvumi? Because haikuwa ni ukweli. Silikuwa ni uvumi. Yani wakachochana, wakasema hiyo sauti ni sauti ya magari ya vita ya wana wa Israeli. Wakasema hapana, leo hii tumezungukwa na majeshi ya Waisraeli. Wakaamua hatutakaa katika hii kambi, tutaondoka tukimbie. Walipotoka wakaacha vyakula, wakaacha dhahabu, wakaacha pesa zote. Wapendwa, hiyo siku Mungu wa mbinguni alileta ukombozi, alileta faida akitumia wenye ukoma. Tupige Bwana makofi. Imagine Because kwa sababu walichukua hatua iliyo sawasawa ikalete uvumi. Bwana asifiwe. Wakasemezana, wakachochana ya kwamba hizo ni magari za vita, na wakaondoka wakaenda. Bwana asifiwe. So ni uvumi. Kwa hivyo offenses mara mingi, kukwaswa mara mingi, 90% huwa ni uvumi ambao sio kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ambia Bwana nisaidie. Hallelujah. So last time when I was here, tuwekee Waefeso 1 mstari wa 18. Tulikuwa hapa last time, then overseer akasema ya kwamba atanipea nafasi niweze kumaliza hiyo somo letu ambayo ilikuwa ya kwamba inasema ya kwamba First Ephesians chapter 1 and verses 18. Unaweza weka na Kiswahili huko, mimi upande huu niko sawa kabisa. Maandiko inasema kwamba Paul akaomba, ninaomba mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo kuu. Haleluya. Nikafikia hapo. Sasa leo hii tunataka tuangalie na utajiri wa utukufu wa urithi katika watakatifu jinsi ulivyo. Haleluya. Na last time nilimalizia mahali nasema ya kwamba number third point ilikuwa ya kwamba we were called to the ministry to the world. Haleluya. Na huduma ya ulimwengu ni ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa madhumuni ya Mkristo hasa ni kushuhudia mapenzi, kushuhudia wokovu wa Bwana. Haleluya. Na nilipokuwa nikisoma soma nikapata ya kwamba the deepest, yani ile kiundani ama the deepest desire at PEFA ministry ama PEFA Church. Unajua wapendwa, ni vizuri sana ufuate ujue hii kanisa huwa ninaendaga, hii kanisa wanaamini nini, hii kanisa nimekuja, hii PEFA hii maana yake ni nini? Sasa the deepest desire of PEFA Church, number one, wanasema is to live for Christ. Bwana sifiwe. Ni kuishi ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio yani ile tumaini kuu la dini ya PEFA ni ya kwamba tuishi maisha ambayo iko ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Na wanasema namba 2 ni kwamba no, by obeying God's command to make disciples. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kwamba hii kanisa yenye tuko, matamanio yao kubwa sana ni ya kwamba tuishi ndani ya Kristo, baadaye tuweze kutimiza amri ya Mungu ya kufanya watu wengi wawe wanafunzi wa Yesu Kristo. Tupige Bwana makofi. Sasa ujue ya kwamba hii huduma tayari wanatudai ya kwamba tuishi kwa kumtii mwito kuu wa Yesu Kristo ya kufanya watu wengi wamjue Yesu Kristo. Na ndiposa Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa Yesu Kristo kama mfano. Wapendwa, madhumuni yetu kubwa ni kushuhudia injili ya Yesu Kristo. Na tulisoma ya kwamba in the book of Acts chapter 1 verses 8 inasema ya kwamba walipokwisha kujazwa na Roho Mtakatifu walitoka wakaenda kushuhudia kifo na habari ya wokovu wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa upendwa, tumalize tu. Kwa nini Why should we make disciples? Hallelujah. Why? Why should we make disciples? Number one, it is a command. Kwa nini tufanye watu wawe wanafunzi? Namba moja ni ya kwamba ni amri ya kwamba tuenendeni ulimwenguni kote tukahubiri Injili. Kwa hivyo number one ni amri ya kwamba tuende tukahubiri Injili. Number two, it is only us who can go. Bwana sifiwe. Kwa maana Yesu hawezi enda, alishakuja. Mungu alishamaliza kazi yake. Sasa it is only us who can go to witness the salvation of our Lord Jesus Christ. Ni sisi tunaweza kuenda kwa sababu Yesu alikuja tayari na akamaliza na akasema ya kwamba nguvu zote, mamlaka zote nimepewa, nimewapea sasa, mukaende ulimwenguni kote mukafanye watu wawe wanafunzi wangu. Bwana sifiwe. Sasa ni mimi na wewe ndio tunaweza kwenda. Number 3 ni kwa sababu ya jehanamu. Bwana sifiwe. Because of hell. Ni kwa wapendwa, tunaambiwa ya kwamba tajiri alipokufa akafika mbinguni, akaenda huko jehanamu ama hell, akaanza kulia, anaambia Baba Abrahamu, tuma Lazaro aende duniani aambie wa ndugu zangu mateso haya ni uchungu sana, singewatamani waweze kuingia hapa jehanamu. So the sababu kuu ya kuhubiri Injili ni kwa sababu ya jehanamu, because the hell is real. Hallelujah. Number 4, it is the only means for spiritual survival. It is the only mean for spiritual survival. Kama utahubiri Injili, kama utashuhudia watu habari ya wokovu, ni njia tu peke yake ya kukua katika maisha ya kiroho. Hallelujah. Number 5, it is because of the heart of gratitude to Jesus. Hallelujah. Unapoenda kuhubiri Injili ni njia tu ya kuambia Yesu asante kwa sababu uliniokoa. Ni njia tu ya kumrudishia Yesu asante kwa kukuokoa. Hallelujah. The only, no, because of the heart of gratitude to Jesus. Ya kwamba Bwana, mimi pia uliniokoa. Kwa hivyo unapohubiri Injili, wapendwa, unaposhuhudia wokovu wa Yesu, unafanya yani Yesu anaona ya kwamba kwa hakika huyu amekumbuka mahali penye nilikuwa nimemtoa. Haleluya. Wapendwa, kuna kitu ninaona hapa, wacha niwasaidie. Ili tumalize hii masomo ya mwisho ya macho ya inaitwa utajiri ya utakatifu wetu. Turudi katika somo la asubuhi ya kwamba ninaona ya kwamba, imagine watu wa Mungu, hawa wenye ukoma, imagine walikuwa wamekwazwa, lakini walipopata faida walisema nini? Hatutakula peke yetu, tutaenda wapi? Tupeleke habari katika kambi ya wanajeshi wa Israeli. Bwana sifiwe. Wa Samaria. Kwa hivyo licha ya kwamba hawa walikuwa Offended, hawakuruhusu hiyo offense iwashushe ama iwakoseshe kutenda mema. Walikumbuka nini? Kambi ya Wasamaria. Bwana sifiwe. Na wakaenda. Na overseer amesema kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hawawezi kukwazwa, na hiyo ni Psalms 119 verses 165. Ndio imenisaidia kwa maisha yangu yote, ya kwamba wale wanaopenda sheria ya Bwana, wale wanaomngoja Bwana, hakuna jambo lolote la kuwakwaza. Bwana sifiwe. Hiyo ni roho alikuwa ameingia hapo. Asanteni sana. Sasa siku ya leo, last time nilisoma hiyo Waefeso wa kwanza 18, nikabakia part D inasema ya kwamba na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo mkuu. Kama vile mnajua, huu mwaka theme yetu ni ya kwamba this is the year of our inheritance. Lakini wakati mioyo yetu haijatiwa nuru, hatuwezi kuona utajiri. Bwana sifiwe. Hatuwezi kuona utajiri, tutaona kushindwa. Ukisoma the book of Deuteronomy chapter 1 verse 7 inasema kwamba turn, turn and take your journey. Sasa wakati wewe hauna macho ya ndani, wakati ama kipofu hawezi kugeuka. Haleluya. Kipofu hawezi kugeuka kwa sababu yeye haoni. Kwa hivyo ili wewe upate utajiri wa utukufu katika Wakristo lazima ugeuke. Kwa hivyo ninaomba siku ya leo Mungu aweze kufungua macho, aweze kutia nuru macho ya mioyo yetu ili tuweze kugeukia mahali urithi wetu iko. Haleluya. Tupigie Bwana makofi. Hebu niwekee chapter 121, the book of Deuteronomy, that I may quote the right thing. Chapter 1 verses 21. Chapter 1 verses 21, the book of Deuteronomy. Asante sana. Inasema, see, King James, behold. Hallelujah. So, wakati moyo wako haijatiwa nuru, huwezi kuona. Hallelujah. You cannot behold, you cannot see. Utaishi maisha ya kulalama. Utaishi maisha ya kulaumu watu kwa sababu wewe hauwezi kuona. Lakini Mungu akamwambia kwamba si ona, tazama ile nchi nimekuwekea. Wapendwa, ninaomba siku ya leo, wacha tu ombe tu Mungu, open the eyes of my heart, my God, that I may see my inheritance. Ni kwa sababu nilisema last time ya kwamba kuna kitu inaitwa kichala, clusters. Na wapendwa, Mungu anatumia watu. Haleluya. Mungu anatumia watu kukuwezesha kupata urithi wako. Bwana asifiwe. Imagine Caleb aliambia Joshua, nipe mali pangu. Na kwa sababu Caleb alikuwa amezoeka, akawaambia vijana hivi, mwenye ataenda ashindanie ama apigane na maadui zangu, nitampea binti yangu ili aweze kumoa. Bwana asifiwe. So Caleb alitumia watu ili apate, ingawaje Joshua alimwambia enda, lakini ilibidi Caleb atumie watu. Bwana asifiwe. Na sasa tumefundishwa, I want just to connect this lesson na ile lesson ya asubuhi. Wakati tunakwaza watu, wakati tunakubali uvumi ya kukwazwa, hapo ndiyo mara mingi tunafanya delay ya urithi wetu. Tunafanya urithi wetu ikawie ama ichelewe sana. Bwana asifiwe. Juzi, my friend, number one friend, my best friend number one, aliniambia siku ya kwamba my husband, tusiwe wepesi ya kupoteza marafiki wale wa kwanza. Haleluya. Usiwe, yani wale marafiki wako wa kwanza, usiwe mwepesi ya kuvunja hiyo kichala. Maintain your old friends because they will always appear. Unaweza puuza marafiki wako wa zamani, ukimbilie wale marafiki wako wa saizi. Au wa saizi jambo ikitokea wanaweza kupiga kona, lakini wale wa zamani kwa sababu wanakujua watakuja katika wakati wako wa taabu. They will appear in the time of your distress. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu anatumia watu. Usingoje hata kama tunaomba ndimi za malaika, hata kama tunaomba tumejazwa mara 100, lakini we still need people. Caleb aliambia vijana, mwenye atashinda ama adui zangu wenye wameketi katika milima yangu, nitampea msichana yangu. Caleb, ingawaje tayari Joshua alimruhusu, lakini ilibidi mwanadamu aingie katikati. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo wapendwa, tusiwe wepesi kwa kuvunja nini? Kichala. Last time nilionyesha umuhimu wa kukaa katika kichala, ya kwamba wakati wewe umetoka kwa hiyo kichala utakuwa dhaifu na adui atakumaliza. Bwana asifiwe. So wapendwa, tuombe Mungu wa mbinguni akafungue macho yetu ya kiroho. Hapo ndio tuko na taabu na shida, kwa sababu mtu, Yesu alisema ya kwamba kipofu hawezi kuongoza kipofu. Haleluya. Kwa nini?
Kwa nini offenses imejaa makanisani? Ni kwa sababu sisi hatuoni ile mwito kuu, yani ile mwito, haleluya, ile mwito kuu tulioitiwa ya kwamba baada ya maisha haya, kwa sababu ya jehanamu, tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Wapendwa, draw a line today. Draw a line. Ni nini hiyo inayoweza kukutenganisha na mwito kuu ya kurithi ufalme wa mbinguni? Siku moja katika shirika yetu ya town, Apostle akubiri akasema kwamba ni nini inayoweza kukutenganisha na upendo wa Kristo? Ni nini hiyo? Ni nini wapendwa? Ni nini? Ni nini? Jumanne, I think tulikuwa na baba wa mji anaitwa Calvin Ochieng. Yeye ni baba wa moja, baba mji wa Nakuru Town. Mpigie pastor makofi, Pastor Calvin Ochieng. Leo ameimba smart sana leo tu. Mtu wa Mungu huwa nampendega sana mchungaji Calvin. Tulikuwa naye mahali Tuesday, na huyu mtumishi kutoka Nigeria akasema kwamba kama wewe hauko tayari kwa kukwazwa, kama hauko tayari kwa kusengenywa, kusalitiwa, kupigwa, then sahau kwenda mbinguni. Alisema kama kuna mahali penye utasengenywa, utavunjwa moyo, utasalitiwa, ni katika huduma ya Kristo. Yes. Na he came all the way from Nigeria. Na akatuambia hivyo, watumishi wa Mungu, jiandaeni, mtasalitiwa, mtawekelewa. Lakini asante kwa sababu Apostle alisema ya kwamba je, ni mauti? Je, ni kifo? Je, ni malaika? Akasema hakuna chochote. Piga Yesu makofi wapendwa. Piga Bwana. Kwa hivyo tayari umehakikishiwa ya kwamba hakuna mtu yeyote, hakuna mchungaji yoyote, hakuna mzee wa kanisa, hakuna mama ya kanisa, hakuna muimbaji atakayeweza kukukwaza. Ni wewe mwenyewe utaamua kujikwaza. Piga Yesu makofi. Yes, wamama, Yesu amesema hakuna hata malaika kuje leo hii, Rev Dennis hawezi. Uko na nguvu ya kumkemea in the name of Jesus, because we are assured in the word of God that there is nothing who can separate us from the love of God and serving our God, because we were called to serve our God, not men. Hallelujah. We were called to serve God. To serve God. We are not serving men. Jana nilikuwa mahali nikaambia a friend of mine ya kwamba kuna mtu tulimsaidia sana na akaenda, na tukujua mbona ameenda. Kumbe alidhania ya kwamba nilimpea hiyo kitu ili aende atafute change anirudishie. So hakusema asante. Nikamwambia huyo, akaniambia Thomas, mbona huyu mzee asemi asante? Nikamwambia wakati umefanyia mtu kitu na hajasema asante, furahi sana.
kuliko kufurahia asante. Wacha nirudie tena. Wakati umetendea mtu mema na hajasema asante kwako, furahi sana kuliko kufurahi wakati umeambiwa asante. Kwa sababu hiyo yenye amenyamazia ni Mungu sasa atakwambia nini? Asante. Bwana asifiwe. So don't allow usiruhusu hiyo ikukwaze ya kwamba nilisaidia dada fulani na hakusema hata asante. Wacha siku moja shida impate arudi, atajionea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hukumfanyia Mungu hiyo, au kumfanyia Mungu ulijifanyia. Lakini wakati umefanya kitu ndani ya siri, siri. That's why sometimes fanya hivi, ukitaka kubariki mtu hata na pesa, pea mtu mwingine ampelekee na umwambie, usiambie yeye ni mimi. Wewe enda, wacha juu hata ni wewe. Wacha huyu mtu pia Mungu ambariki kwa sababu ya kuenda, lakini wewe ndiye umetoa, wacha hata asijue. Bwana sifiwe. Because hiyo ni Mungu sasa atakulipa. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hakuna jambo lolote inayoweza kukukwaza. Haleluya. Kama moyo wako imetiwa nuru, wewe wapendwa, utakuwa tu unashangilia wokovu wa Mungu. Because nothing. And ninapomaliza ili tuombe dakika kama 10 hivi leo, nataka viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, washiriki wenzangu na watoto na vijana, tujue ya kwamba mtu yeyote, jambo lolote haiwezi kututenga ama kutukwaza tusimtumikie Mungu. Bwana sifiwe. Ni uamuzi nitaamua kwa sababu moyo wangu haijatiwa nuru. Paul akasema ya kwamba mtazame juu, mambo yaliyo juu, mahali Kristo iko ameketi. Usitazame mambo ya saisi wapendwa. Usitazame mambo yatakayofumuliwa. Petro akasema ya kwamba hizi vitu vyote mnazoziona vitachomwa na kufumuliwa. Inamaanisha kwamba hii Biblia itachomeka iwe kama vumbi na iwe kama maji, kufumuliwa. Yani hizi vitu zote zitachomwa na kufumuliwa na hazitawahi kuonekana tena. Lakini wale watakaodumu katika neno, watakaokataa kukwazwa, watarithi uzima wa milele. Tupigie Bwana makofi. Haleluya, kwa maana Bwana anastahili. So katika hiyo mahubiri ya Tuesday, huyu mtumishi alisema kwamba njia moja ya kujiokoa ni kujenga neno la Mungu kwa moyo wako. Haleluya. Jenga, build the word of God in your spirit. Haleluya. Build. Jenga wapendwa, jenga neno la Bwana katika moyo wako. Jenga, shield your heart. Bwana sifiwe. Shield your heart. Ninaona wamama, imagine mtu anakwazwa na kitu kidogo, kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Inakwaza mtu anaacha kumtumikia Mungu. Kuna mzee waliotulea kiroho zamani walikuwa wanatuambia hivi, vijana, imani, sema imani, sema imani inatembea. Mseme tu, sema imani.
Inatembea na vitu zake. Akatuambia imani yenu ya kuombaomba hii vijana. Tulienda missionaria. Hizi vijana tunaomba juu ya hizi vitu. Sisi wakati wetu, tulikuwa vijana, hatukuwa tunaomba chini ya hapa hivi, tulikuwa tunapanda juu ya hizi vitu, tunapanda, tunaomba, yani tunaomba maombi, unapata moja kwa hapa pale juu. Imani. Tulikuwa tunaomba, hatuombi kwa sakafu, Reverend Dennis, tunapanda juu ya hizi vitu, hizi vitu, hizi mbao mbao. Wakati bishop anakuja, Baba Calvin aliona vijana wako juu ya dari huko, vijana wanaomba huko juu. Anasema hivi vijana wameniweza, jamani, vijana wameniweza. Lakini hao vijana wenye wanaomba juu ya dari, imani yao bado iko chini. Hawatembei na vitu zao. Tulipoenda huduma mbali huko Nyandarua, akaamua akaenda akatafuta nyumba hall tu kabisa. Darasa ilikuwa kama darasa. Sasa akasema sasa wandugu mtalala hapa. Na nyumba ni hall. Ni hall. Haina kitu, ni hall. Ni hall. Reverend Ibrahim ni hall. Sasa tukasema na askofu, na hapa kuna blanketi. Hapa kuna blanketi. Tunaletewa akasema vijana pigeni magoti. Imani yenu haina matendo. Hati imani yetu, wapendwa, tulipoamka asubuhi tulikuwa tumeparara, because ile baridi imechapa macho yetu, yani ya ay, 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 ay. Nakasema next time mjue kwamba imani inatembea na vitu zake, imani ya Mungu. Kwa hivyo usikubali kukwazwa tu, wapendwa, tumtumikie Mungu bila kuchoka. Tusiruhusu jambo, because nimeona kwamba yani vitu, kwa sababu I'm just praying to God. Naomba tu Mungu siku ya leo, Baba yetu wa mbinguni, fungua tu macho yetu ya ndani. Haleluya. Afungue tu macho yetu, just open. Fungua tu macho yetu ya ndani siku ya leo, tuweze kuona utajiri wa utukufu katika mwito wetu Mungu wetu. Haleluya. Basi wapendwa, mimi tayari nimemaliza. Naomba tu dakika zingine.